Na mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Catherine Kahabi na hii ni News Update kutoka hapa Global TV. Mwanamke aliyejulikana kwa jina moja la Lucia Lukenya Mahizi, mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa kitongoji cha Wizunza, kijiji cha Seke Ididi, kata ya Sekebugoro, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua kisha kumzika mtoto wake mwenye umri wa siku 2 kwa madai kuwa ni ugumu wa maisha baada ya kutelekezwa na aliyempa mimba. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari leo Alhamis Mei 28, 2020, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Debora Magiligimba amesema mtuhumiwa amekamatwa Mei 26, 2020 baada ya wananchi kubaini kuwa mwanamke huyo hana mtoto aliyejifungua. Akisimulia kuhusu tukio hilo, Kamanda Magiligimba amesema tarehe 26 mwezi wa 5 2020 majira ya saa 12 jioni katika maeneo ya kitongoji cha Wizunza, kijiji cha Seke Ididi, wananchi wa maeneo hayo walibaini kuwa mtuhumiwa Lucia Lukenya Mahizi hana mtoto aliyejifungua tarehe 17 mwezi wa 4 2020. Baada ya wananchi kubaini kuwa Lucia hana mtoto, ndipo wananchi hao waliamua kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi na mtuhumiwa huyo alikamatwa siku hiyo hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 4 2020. Ameeleza Kamanda Magiligimba kuwa chanzo cha mauaji hayo ni ugumu wa maisha baada ya kutelekezwa na aliyempa mimba. Kamanda huyo wa polisi amesema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mtuhumiwa alijifungua mtoto huyo tarehe 17 mwezi wa 4 2020 na kumuua tarehe 19 mwezi wa 4 2020 na kisha kumzika mwenyewe peke yake huko maeneo ya shule ya msingi Ididi majira ya saa 12 kasorobo jioni, wakati mvua kubwa ikiendelea kunyesha ili watu wasimuone. Mabaki ya mwili wa marehemu yalipatikana tarehe 26 mwezi wa 5 2020 majira ya saa 9 alasiri katika kaburi alilozikwa na mtuhumiwa huyo na kisha kukabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi, ameongeza kamanda huyo Magiligimba. Kamanda Magiligimba ametoa wito kwa wananchi, hususan kwa wanawake, kuacha kukatisha uhai wa watoto wao kwa sababu tu ya kutelekezwa na wenza wao, bali wafike katika madawati ya jinsia na watoto yaliyopo vituo vya polisi na ofisi za ustawi wa jamii ili kupata ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili. Kwa update zaidi juu ya sakata hili, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Mimi naitwa Catherine Kahabi and this is Global TV.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.